Habari hii inatokea mkoani Kilimanjaro na ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Ikiwa imepita siku moja tangu waziri wa ardhi Mheshimiwa Jerry Silaa kutoa mwezi mmoja kwa wadaiwa wote wa pango la ardhi wao wamelipa, ofisi ya ardhi mkoa wa Kilimanjaro imesema inadai takriban asilimia 40 ya kiasi cha bilioni 4 ambayo ilitakiwa kukusanywa ndani ya mwaka huu. Kamishna msaidizi wa ardhi mkoa wa Kilimanjaro Rehema Mdee ameeleza kuwa kulingana na maagizo ya Mheshimiwa Waziri wa Ardhi wataendelea kukusanya kodi hiyo huku wakifanya kazi hadi siku za Jumamosi na Jumapili ili kuwahudumia wananchi.
Kwa majina naitwa Rehema Jato Mdee, ni kamishina wa ardhi msaidizi mkoa wa Kilimanjaro. Tumejitokeza leo mbele yenu kwa ajili ya kusisitiza tu wananchi baada ya tangazo au maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kwamba wananchi wanapaswa kulipa kodi ndani ya siku 30. Wale ambao wana viwanja vyao vimepimwa na hawajalipa kodi kwa kipindi cha mwaka huu au nyuma, madeni ya nyuma, kwamba ndani ya siku 30 kuanzia jana ambapo Mheshimiwa Waziri alitoa tangazo lile, wahakikishe kwamba wanatembelea ofisi zetu. Ofisi za mkoa wa Kilimanjaro tupo tunatoa control number kwa ajili ya malipo ya kodi za ardhi kwa wilaya zetu 7 za mkoa wa Kilimanjaro, lakini na halmashauri zetu katika mkoa wa Kilimanjaro zote 7 wako wazi kwa muda wote kwa siku hizi zote 30 kuanzia asubuhi saa 1:30 mpaka saa 2 usiku. Kwa hiyo tunawahimiza wananchi wote ambao wanadaiwa madeni kwa viwanja vyao vilivyopimwa kwamba hima hima wajitokeze na walipe madeni yao ya kodi. Na kwa maana tu ya kutoa elimu ni kwamba mwananchi usipolipa kodi yako ya ardhi kwa mwaka, manake ni kwamba mwaka unaofuata utailipa ile kodi na kodi ya mwaka huo unaofuata, lakini pia utalipa na malimbikizo. Mkoa wa Kilimanjaro tunalo lengo la kukusanya bilioni 4.8, lakini mpaka sasa tumeshakusanya asilimia 60 ya lengo. Kwa hiyo katika kipindi cha siku 30 tunatafuta hii asilimia 40 iliyobaki ili tuweze walau kukusanya bilioni 2 katika kipindi hiki ambacho cha siku 30. Na madhara kama ambavyo Mheshimiwa Waziri ametoa, usipolipa kodi manake ni kwamba utapelekwa mahakamani, lakini pia itakuletea kubatilishwa kwa miliki yako. Kwa hiyo hima tunawahimiza kama kamishina wa mkoa wa Kilimanjaro, kamishina wa ardhi msaidizi, hima hima twende kwenye ofisi zetu za halmashauri tukalipe kodi.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.